Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu mliohudhuria katika hafla hii, hafla ambayo mimi nasema ni hafla ya kukabidhiana kijiti, ya kupeana kijiti au kukabidhiana kijiti, hafla ambayo tunafurahi sana tukiwepo kwenye hafla hii kwa sababu ambao wametukusanya ni vipande vya maini yetu, watoto wetu. Hawa watoto hawa waliotukusanya hapa, hii ni neema kwetu, Allah ametupa. Neema hii ya watoto ni neema kubwa sana. Afadhali uambiwe huna gari, huna nyumba, huna mali, lakini una watoto. Lakini ukiwa una magari, una majumba, una nini, lakini mwana hata mmoja huna, bado utakuwa unasononeka, raha haijakamilika. Lakini ukiwa na mtoto raha imekamilika, safi sana, una furaha. Watoto hawa hawapatikani kwa uhodari wetu. Angalia neema hii ilivyo, si kwa bidii zako. Maneno haya anayasema kila siku. Hawa watoto hatukuwapata kwa uhodari wetu, wala kwa ufundi wetu, wala kwa kumwonga Mungu. Ni neema tu mwenyewe Allah ampa amtakaye, si ufundi wa mtu. Hawa watoto hawa ni amana kwetu. Ninapotaja kitu amana, kila mmoja anafahamu. Ukipewa amana ya watu unatakiwa uifanyeje? Uitunze, usiidokoe dokoe. Siku amana ya watu ikitakiwa na mwenyewe, umkabidhi kama alivyokupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajisanihi au yunassirani. Mtoto yoyote anayezaliwa anazaliwa ni safi kabisa, hana doa, kama karatasi nyeupe. Lakini wazazi kwa uhodari wao na ufundi wao na kuto kuwapatiliza watoto kikweli kweli, wao ndio wanaowaharibu watoto. Watoto hawaharibiki wenyewe, wazazi ndio wanaowaharibu watoto. Jitoto likageuka likawa jinaswara, jitoto likawa jiyahudi, jitoto likawa panyarodi, jitoto ni wazazi, si watoto wenyewe. Hapa ndio penye kizaazaa hapa. Mtoto wampa boksi alafu awa panyarodi, mtoto ampa boksi alafu awa labda sijui shoga, mtoto ampa boksi awa changudoa, mtoto. Kina mama, kina baba, wazazi wenzangu, hapa ndio pa kuangalia. Sasa wazazi tukaze buti. Walimu wanawakabidhi kijiti wazazi, washafanya kazi yao. Watoto walikuwa wanaswali, wanavaa vizuri, wana heshima, wamemaliza kazi yao, wanapambana na wengine. Kazi ni kwa wazazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha kuhusiana na hawa watoto wetu, akatwambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, ndio nyinyi wazazi, zikingeni nafsi zenu, yani jikingeni nyinyi wenyewe kwanza, alafu ni mwakinge na watoto wenu, familia zenu na moto. Moto wa dunia ni yale matatizo ambayo watapambana nayo na katika dunia hii, wasije wakapata matatizo.
Kwa hiyo mzazi anajitahidi halali, anafikiria mwanangu sijui atafika chuo, sijui atakuwa daktari, atakuwa... Matatizo haya ya dunia ndio moto wenyewe wa matatizo. Lakini Allah hapa anatuambia tuangalie nini na matatizo ya kesho, moto wa kesho tutawakinga vipi? Ni huko majumbani wakija, kuwaweka katika mazingira mazuri, wawe na tabia nzuri. Hawa watoto hawa Mungu amesema katika Qur'an, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ni pambo la dunia. Watoto ni pambo. Mtoto akiwa nyumbani pale, ukimwona mtoto wako una raha bwana. Ukimwita Sauda, ukimwita Abdallah, waona raha, wamtuma huku na kule. Kwa mtu ambaye hana mtoto pale nyumbani kwake ni kama kaburini, hana mwana, hana wa kumtuma, ameleta mtoto labda wa ndugu yake au wa jirani yake. Sasa hawa watoto ili liwe ni pambo la dunia kweli kweli, kama alivyosema Allah, watakiwa hawa watoto ili wawe pambo la dunia kweli kweli, wawe na furaha, wawe na husnul khulqi, wawe na dini, wawe na tabia nzuri. Lakini mtoto akiwa hana tabia nzuri, hana dini, ni mwanao lakini ni panya rodi. Wasikia kule kakoswa koswa mkuki, huku mara si kakoswa koswa mawe, utakuwa na raha we mzazi? Hutokuwa na raha. Ili uwe na raha, mtoto wake awe ana dini, ana tabia nzuri. Jamani, tujenge kwa pamoja wazazi. Lakini walimu wakiwa wajenga, wazazi wanabomoa, nyumba haitomalizika. Lakini sisi tujenge huku na nyinyi wazazi mjenge, tujenge kwa pamoja. Anayetakiwa kujua muda wao watautumia vipi ni wewe mzazi. Alafu jengine, tuwaangalie watoto wetu wakirudi majumbani, marafiki zao ni kina nani? Maana sasa hivi sisi wazazi kwa uhodari wetu kuna family friend, sio? Nasikia watu wasema kuna family friend, kwamba mtoto wa huyu kwa sababu ni marafiki, mtoto wa kike wa huku na wa kiume wa huku, wakaa kama mtoto wa baba mmoja mama mmoja. Watu wazungumza, wazazi wenyewe wasema family friend. Jamani, tunakwenda wapi? Family friend hiyo itatupeleka pabaya, maana hao wenyewe wana girlfriend na boyfriend, na sisi wazazi kuna family friend. Hatukatazi, lakini tuwe makini. Hawa watoto, innama amwalukum wa auladukum fitna, vile vile ni fitna kwetu. Tuwe makini wakirudi majumbani na Allah Allah, muda wao wanaopoteza wapi? Kwenye TV, kwenye simu tulizokuwa nazo tukawanunulia nyingine, masimu haya ya kisasa, kazi yao ni kupoteza muda tu kwenye simu tu. Wanaangalia nini kwenye masimu mle? Safari ni ndefu. Aliyetupa watoto, ambayo hawa watoto ni amana kwetu, anatungoja amana tuirudishe kwake ikiwa ni nzuri. Na one day lazima tutafika kwake na atatuuliza kuhusu watoto wetu. Kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu watoto wake, kawalea vipi, kawafanyia nini katika dunia hii. Jamani, tuwe makini, watoto ni wetu, tunawapenda, lakini tumwangalie huyo aliyotupa hawa watoto anasema nini kuhusu watoto wetu.